Muhammad, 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 Muhammad.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, kipendwa chetu, mlezi wetu, kadhi mkuu Sheikh Hassan, baada ya furaha yetu ya kuweza kukamilisha jambo letu hili adhim na kukuona kwamba umetoka kutoka ukaja ukaukanyaga udongo wetu mwekundu, tunasema hatuna la kukwambia isipokuwa Mwenyezi Mungu akuzidishie umri katika kazi zako na mambo yako yote unayoyapeleka, na akuzidishie mizani za hasanatik. Tukiwepo pia katika meza kuu hii mkuu wa division ya mafunzo Sheikh Idi aliyekuja katika uzani wa Bamanga, basi naye tuna furaha wa kulishughulikia hili kuweza kumkabili kadhi mkuu hadi kumleta katika ardhi ya Kivunge. Hatutoacha kumtaja doktor ambaye ni mjumbe katika baraza la ulama kutoka akaacha mikoa yote akaelekea kaskazini, akaweza kutuombea hili hadi likafika kufanikiwa, na leo hii alhamdulillah wilaya Kaskazini A wakiwemo wanafunzi kupitia wilaya mbalimbali tumesha kuwahitimisha wanafunzi 504, tunasema alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, mimi nimeambiwa kwamba nijukaribisheni, nasema karibu tena, na yale maneno uliyoatilia nguvu kwa Daktari Abdullah Hadhar, siku ya kama leo Jumapili tuna kikao na jumuiya ya walimu mkoa wa Kaskazini A. Bila shaka patakuwa pana mkusanyiko usiopungua watu 500 na kuendelea. Tunamuomba mtaalamu huyo kwa gharama yoyote, saa 7 kamili atufike hapa, atupe hayo ambayo katuandalia. La kumalizia, ndugu zangu walimu, tumeshachukua tuliochukua, tumeshapata nasaha mbalimbali, bado tusitosheke na mafunzo ya miezi 4. Mahadi yenu na kukaribisheni kwa mafunzo tofauti. Bila shaka mmeyasikia katika risala, tunayo mafunzo hapa ya qiraati ashara, njoni muisome Qur'ani. Tunayo mafunzo ya kupitia lugha ya Kiarabu tu, njoni musome lugha ya Kiarabu. Tunayo mafunzo ambayo ya masomo mbalimbali yakiwemo kisheria, si muda mkubwa, na tumefanya wepesi kwamba tukutane Jumamosi na Jumapili tu, siku zote 5 mfanye kazi zenu, ili tupate nguvu ya kuweza kupata walezi waliokuwa wazuri. Karibuni Maahadi Shifa, asubuhi, mchana, jioni. Kumaliza kwetu, tumeshapewa leseni leo. Leseni bila shaka ukipewa wewe ni mwendeshaji gari mzuri, lakini ikiwa umechukua mafunzo alafu leseni yako ukaika nyumbani, elewa baada ya miezi kidogo gari hata upewe utaweza kuiendesha. Tuazimieni tukatoe taaluma zetu mitaani ili tuwe tofauti na wale ambao waliokuwa hawajapita katika mafunzo hayo. Bila shaka tumesoma TTA, tumesoma TTD. Haya yote na saikolojia yanatufunza vipi mtoto analelewa. Namkumbuka shekhe wangu hapa Sheikh Idi Bangabwa, mwaka jana alitupa mfano mzuri tu kabisa, mfano ule ambaye mwalimu aliyetengeneza gari halafu akamwambia watoto, kuna mtoto mmoja anaitwa Juma, huyu mtoto mkaidi sana. Gari letu hili tuna safari, tunaenda mbali kabisa, lakini mtoto Juma haingii katika gari. Kwa nini? Kwa sababu ni mtundu. Wallahi Sheikh anatuambia kwamba mtoto huyu ametoa utundu wote na akawa ni mwanafunzi mtiifu kwa sababu ya gari la kamba. Haya yote tumeyapata kupitia saikolojia ya watoto ambayo tunapata kupitia psychology na somo la TTD. Kwa hiyo furaha yangu kwa niaba ya wazazi wangu hapa katika jukwaa nililokuwa nalo, Nakaribisheni, karibuni, karibuni katika Maahadi Shifa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.